Mzigo unaanza, kunao marafiki wawili, mmoja anaitwa Angel na mwingine anaitwa Clementina. Hapo hapo kuna gari moja ya kifahari ikapita na kuwamwagia maji. Ni ujinga gani huu? Anashindwa kuendesha taratibu. Mwenzie akamwambia huenda kuna ugeni mkubwa hapa kijijini au kwa sababu anamiliki gari la kifahari. Akasema kwani kuna ambaye anamiliki gari kama ile hapa kijijini? Hamna, si ndio? Upande wa pili kuna hii familia, binti yao anaitwa Fancy. Wakati huo Fancy analalamika kuhusu uhamisho wake wa kimasomo, maana wao wametoka jijini Lagos. Fancy akasema, mama, natakiwa kukuza akaunti zangu za social media na huku ni kijijini, hivyo sitoweza kufanya content zangu za aina yoyote ile. Yaani binti anapenda TikTok kinoma. Mama yake akamwambia, baba yako amepata nafasi ya kazi ya kiserikali eneo hili, hivyo tutakuwa hapa kwa kipindi chote hicho. Lakini Fancy yeye ni mama wa mitandao, si unaelewa tena Gen Z, alafu tena ni mtoto wa kishua. Fancy akasema, sasa kwa nini wote tuje huku? Angepaswa yeye aje huku na sisi tubaki mjini, anaweza kututembelea yeye. Akamuuliza baba yake, utashindwa? Mzee akamwambia, binti yangu, na kuahidi kila likizo utakuwa ukienda Lagos, okay? Fancy yeye anatikisa tu kichwa, yani hajarizia kabisa. Upande wa pili tunakutana na Angel. Angel yeye anaishi na shangazi yake anaitwa Aunty Gabi. Wakati huo shangazi yake anamwambia kwamba yeye anatoka, ahakikishe anapika kwa ajili ya watoto na pia amefua nguo zao. Angel akasema, leo na kipindi shuleni. Ah, unasema? Aunty Gabi akamwambia hata usisubutu kuficha hiyo sura yako. Unafikiri nitakwenda kukugusa na hizi kucha zangu nzuri na za gharama? Kamwe. Umesema kwamba una kipindi leo, kwa hiyo watoto wangu wafe njaa, wavae nguo chafu kwa sababu eti leo una kipindi. Angel akasema hapana, lakini ongea. Angel akasema natakiwa nyamaza, nimesema nyamaza. Sasa naenda sokoni, alafu nije nikute wanangu wana malalamiko yoyote kuhusu njaa, nitakuharibu Angel. Njoo hapa nikiwa naongea na wewe. Akamwambia nikirudi sitakwambia cha kufanya, yani nitakuchuna ukiwa mzima. Huku napo Fancy anajaribu kutafuta mtandao lakini haupati. Mama yake akamkuta, akasikitika tu, akabaki anajilalamikia mwenyewe, naichukia sana hii sehemu, hakuna hata mtandao. Mama yake akamwambia baba yako ameenda kumchukua mtu aje kukuungia mtandao hapa hapa nyumbani, yani amefanya hivyo kwa ajili yako. Fancy akasema kulikuwa na ulazima gani wa kuja huku? Akaambiwa tumezaliwa kijiji hiki, tumekaa hapa kwa zaidi ya miaka. Fancy akasema tulihamia Lagos kwa zaidi ya miaka 10 sasa, niambie kwani tumerudi huku kuzimu? Mama akamwambia najaribu kufanya kile ambacho baba yako anasema. Akamwambia ni bora kwanza uje kula. Upande wa pili mwanamama mmoja anaishi na mwanaye anaitwa Duke. Akamwambia TV tena, jamaa anapenda kutazama TV kinoma. Duke, naongea na wewe, unisikii? Naongea na wewe, unataka nini tena mama? Hapana, sitokubaliana na hili. Una shida gani? Sikia, nimekuhamishia shule hapa, so ni vema ukafanya vizuri. Akamwambia kumbuka umerudia darasa. Mchizi akasema unafurahi kuyaingilia maisha yangu sana. Poa, yafurahie wewe sasa. Mchizi akasepa. Duke, rudi hapa, nimekuambia rudi hapa. Tunapelekwa mpaka shule ambayo Fancy anahamishiwa. Wakati huo darasani kila mmoja alikuwa na mambo yake, si unaelewa tena, mwalimu akiwa hayupo kinachoendelea huwa ni umbea tu. Hapo hapo anaingia madam akiwa na Fancy. Em, nenda kaka kwenye siti yako, unaonekana huko sawa eh? Basi wanafunzi wakasalimia pale kisha wakakaa. Madam akasema tuna mwanafunzi mpya hapa anaitwa Fancy. Fancy, unakaribishwa. Madam akawaambia mkaribisheni mwenzenu, mnashangaa nini? Wanafunzi basi pale wakamkaribisha. Kisha Fancy akaelekezwa sehemu ya kwenda kukaa. Muda kidogo anaingia mwalimu mwingine akiwa na mchizi Duke. Akasema huyu ni mwanafunzi mpya wa darasa hili. Basi wadada baada ya kumuona mshikaji ni handsome Duke wakawa wanajigonga kinoma. Madamu akasema nadhani tuna mwingine hapa. Madamu akamwambia jitambulishe. Mchizi akasema jina lake ni Duke. Basi wanafunzi pale wakawa wanajishikashika kinoma. Madamu akamwambia kaa pale na mwenzako. Madamu akamwambia nahitaji ukimya kwenye hili darasa. Angel, andika majina ya wasumbufu na kuja. Baadaye muda wa break time, Fancy akamfuata mchizi Duke akamwambia vipi, umefurahi siku yako ya kwanza katika hii shule? Mchizi akamwambia ndiyo. Muda huo mchizi ameuchuna wa mbuzi kinoma, hacheki. Wakati huo Angel anamwambia rafiki yake Clementina, twende turudi darasani. Turudi wapi? Clementina anaonekana amemzimikia mchizi Duke. Clementina akasema, sikia, wanaonekana watu poa, twende tukatengeneza nao urafiki. Angel akasema hapana, Clementina, na vitu vingi vya kufanya, sijaja shule kutengeneza marafiki wapya kila siku. Clementina akasema, hivi hujachoka kukaa darasani? Tukae nje tupunge hata upepo basi angalau. Please, ni urafiki tu. Angel akamwambia hapana, utanikuta darasani. Wakati huo huo, huku Fancy anajaribu kujibebisha kwa mchizi kinoma. Akamuuliza umetokea wapi? Mchizi akasema Abuja. Oh, niliwahi kuwa huko, ni sehemu nzuri sana. Akamwambia inaonekana wanafunzi wenzetu ni maskini kinoma na ni watu wa kijijini. Akasema unaonaje tukatengeneza timu, yani tukawa marafiki, maana wote sisi ni wageni. Mchizi akasema yeye hapendi marafiki. Kwa nini? Mchizi akasema maana yeye si rafiki. Kisha akasepa.
Hapo hapo wanafunzi wawili wakaja. Hai, mimi naitwa Nimi na mimi ni Loreta. Wakasema kama itapendeza tunaweza kuwa marafiki. Fancy akawacheki. Ikabidi tu sasa, maana mshikaji kaisha mkatia juu juu. Baadaye huku nyumbani Fancy akawa amerudi mguu na mapele kinoma, sijui ana allergy na mwandama. Akawa anasema tu mama inawasha. Mama akasema haikupaswa kutokea hivi, maana ulishatibiwa. Fancy akasema mama, nimeshakwambia ni haya mazingira, sipasi kuwa hapa. Hapo hapo mzee akaingia. Mzee akasema ameshaongea na mtu na amemwambia kuna kituo kidogo cha huduma ya afya karibu na walipo wao, tumpeleke hapo. Fancy akasema nachukia sana, hii ni kwa sababu ya harufu za wanafunzi maskini anaosoma nao. Mzee akamwambia Fancy, kumbuka una allergy. Fancy akasema I am allergic to poverty, yani ana allergy na maskini tu. Mama akasema Wakiwa kwa dokta, Fancy akasema mama, mwambie ukweli, hii inatokea baada ya mimi kuhamia katika hiki kijiji ambacho ndio kimechangia ugonjwa huu. Mzee akasema Fancy. Dokta akacheka, msichana mdogo, hatuwezi kwenda kwenye suluhisho kama hivyo, inabidi kwanza tufanye vipimo. Fancy akasema lakini nachukia sindano. Dokta akasema hakuna anayependa. Basi ikabidi achukulie vipimo na akawaambia kesho waje kwa ajili ya kuchukua majibu yao asubuhi. Huku napo Skonga kila mtu yuko zake bize na mambo yake. Hapo hapo anaingia madam. Mna shida gani? Huu si muda wa kujisomea. Hampaswi kupiga kelele wala kufanya kitu chochote tofauti na kusoma. Akamwambia Angel, emtaja majina wasumbufu na makosa yao. Angel akasimama na kusema Joseph na Frankie walikuwa wakicheza game darasani. Mnasubiri nini? Sogea mbele. Angel akaendelea, Fancy alikuwa akisikiliza mziki na simu yake. Nimesema simama ukitajwa. Sasa baadaye Fancy na marafiki zake wakamtokea Angel kumletea noma kinoma, kumwambia kwamba ajiuzuru kazi yake ya uongozi darasani. Jitazame kwanza, unafikiri umebarikiwa kila kitu? Hapana, ulichonacho wewe ni akili tu, lakini wewe ni mchafu na pia ni maskini wa kutupwa. Fancy akamwambia nimesikia mengi kuhusu wewe, eti una akili sana darasani, lakini wewe ni maskini tu. We ukome, huwezi kuongea na rafiki yangu kama hivyo. Clementina akaingilia. Angel akamwambia sijakupata, pointi yako ni ipi? Fancy akasema pointi yangu, umewezaje kusubutu kutaja jina langu kama msumbufu? Angel akasema kama ilivyo, mimi ni kiongozi wa darasa, mkivunja sheria lazima niwaajibishe. Mida fulani hivi Angel amepigishwa magoti na shangazi yake Aunty Gabi. Aunty Gabi akawa anasema tu Angel akawa anasema ndo nilikuwa nataka kwenda kuwachukua. Aunty Gabi akamwambia umeona Angel, huna ufahamu, yani huna ufahamu kabisa. Kimya ninapoongea. Wanangu wamekaa shule zaidi ya masaa sasa. Akamwambia Angel, njoo hapa. Nimesema sogea hapa na usipoteze muda wangu. Angel, simama. Umeona hii fimbo? Umeona? Akasema haikuwa nia yangu. Shangazi akamwambia sijali kuhusu nia yako mimi. Hii fimbo nitaimalizia ndani ya mwili wako. Basi wakawa wanakimbizana. Shangazi akamwambia na leo utakula hapa leo. Kesho yake asubuhi ya mapema mno, mama yake Fancy amejia majibu ya ugonjwa wa mwanae. Dokta anasema tumefanya vipimo lakini hatujaona kilichosababisha ugonjwa ule. Mama Fancy akasema oh, usijali dokta, dawa tulizompatia zimemsaidia, sasa hivi yupo sawa kabisa. Akawa anapitia vipimo pale, akamwambia dokta, samani. Mama Fancy akauliza kwa nini binti yangu genotype yake ni AS? Dokta asema ya, kwa sababu ndio group lake. Kuna tatizo? Mama Fancy akasema ndiyo, mimi na mume wangu wote genotype zetu ni AA. Mimi sielewi sasa. Dokta akamwambia una uhakika? Mama Fancy akasema ndiyo, na uhakika. Dokta akasema hii haijawahi mtokea kabisa. Akamwambia labda ni makosa tu, mnaweza kurudia wote kupima genotype zenu. Akamwambia dokta, nilijifungua miaka 16 iliyopita na ni binti yangu. Dokta akamwambia sawa. Dokta akamwambia unaonaje ukaja na mumeo kupima tena genotype zenu kwa pamoja? Hii inamaanisha ya kwamba majibu ya dokta ya vipimo vya damu yanathibitisha kwamba Fancy siyo mtoto wao kumzaa. Sasa ni mtoto wa nani? Okay, upo nami storyteller wako naitwa Papa. Hakikisha umesubscribe channel yetu pamoja na kutana notification. Sasa baadaye nyumbani mama akamweleza mumewe kila kitu. Nyumba ikawa na ukimya mzito mno. Mzee akawa anaenda anarudi. Mama akawa anasema inawezekanaje? Mumeo akamwambia sijui, vipi kama usithubutu, usithubutu. Usitake kuniambia umewahi nichiti, maana sijawahi kukufanyia hivyo. Umesikia? Usithubutu. Mama akamwambia tufanye DNA test. Mzee akasema DNA test ndiyo itatuweka wazi kwa kila kitu. Mzee akasema sijui. Basi washikaji wakaenda kufanya DNA test. Dokta akawaambia majibu yao yanaonesha kati yao hakuna ambaye anahusika na huyu mtoto. Mzee akasema haiwezekani, ni binti yetu. Fancy ni binti yetu. Dokta akasema hii inatokea, huenda haukupewa mtoto sahihi. Mama Fancy akasema what? Unajaribu kusema nini? Dokta akasema haya majibu yametoka maabara, sina haja ya kuwadanganya.
Inawezekana mtoto wenu alibadilishwa. Mzee akasema, unajaribu kusema mwanangu atakuwa anaishi na mtu mwingine? Upande wa pili, Angel ametembelewa na rafiki yake Clementina. Oh, Clementina. Clementina akamwambia, vipi leo huendi kwenye kipindi? Angel akamwambia, siwezi kwenda na kazi nyingi za kufanya na pia sina hata ada. Clementina akasema, kila siku na kazi nyingi za kufanya. Lakini sikulaumu, na mlaumu mama yako kukuacha kwa huyu kizee na kukukimbia. Huku wazazi wamekaa wanajadiliana. Mama akasema, hivi kweli inamaanisha tumebadilishiwa mtoto? Mzee akasema ndiyo, kila kitu kinathibitisha. Mama akasema hatuna pa kuanzia sasa. Mzee akasema tunapo, nimepewa anwani ya mwanamke ambaye alijifungua siku hiyo hiyo na wewe, tunaweza tukaanzia hapo. Hii inawezekanaje? Mzee akasema inawezekana, haya ni makosa tu na huwa yanatokea. Mama akasema inawezekanaje? Inabidi tumtafute binti yetu sasa. Mzee akasema vipi kama tukimpata, na vipi kuhusu binti yetu Fancy waliopandikiziwa sasa? Mama akawa hana cha kujibu. Tunarudishwa shuleni. Wakati huo notes zinatembea na mwandishi alikuwa ni Angel. Fancy akasema, madam, nina swali. Madam akasema ndiyo. Akamwambia Angel, kwa nini sare zako zinaonekana zimechakaa na ni chafu? Madam akamwambia Fancy, hilo sio somo ninalofundisha humu. Kaa chini na nyie nyamazeni. Kisha akamwambia Angel, inabidi ubadili uniform zako, hazionekani poa kabisa. Mida fulani hivi Fancy akawa na marafiki zake. Si akamwona Duke. Kwanza akatupa begi lake kwa madharau, mbwa wake waokote. Kisha akajikimbilisha. Hi Duke, ningependa weekend uje nyumbani. Mchizi akajibu hapana, hataki yani. Please, kwa nini hapana? Nipo busy. Kufanya nini? Najua mama yako ni dokta, kwa hiyo atakuwa hospitali muda huo. Mchizi akataka kujikataa. Fancy akamkimbilia, subiri, naomba tuwe marafiki wa karibu tu. Wanafunzi wengine hapa ni maskini tu, tutengeneze timu mimi na wewe. Duke akamkata jicho kisha akamkataa. Basi Fancy akawa anajichekelesha tu. Akarudi na kuambia marafiki zake amekubali na amesema atakuja. Marafiki zake wakasema kweli, kiukweli ni mzuri, yani sana, lakini haongei na mtu. Ana rafiki kweli? Mnamaanisha nini kusema hana rafiki? No, ni rafiki yangu kweli. Ya, familia zetu zina ukaribu mkubwa mno. Fancy akazidi kujisifia. Kwanza nipelekeni kwenye gari yangu. Upande wa pili, mama anamwambia mumewe, umepata chochote kile? Mzee akasema ndiyo. Kisha akampatia karatasi na kumwambia Jumanne ya tarehe 15 ya mwezi wa 7, dakika ya pili baada ya wewe kujifungua, mwanamke anaitwa Rosie na yeye pia alijifungua mtoto wa kike. Mama akasema ndiyo. Mzee akasema nimeshajua anapoishi, lakini nini? Ameondoka. Unamaanisha nini? Unamaanisha ameondoka na binti yetu? Mzee akasema hapana, alimwacha mtoto kwa bibi yake katika kijiji hiki. Mama akasema ah, okay, ni wapi tunaweza kumpata bibi yake? Mzee akasema alikufa miaka 2 iliyopita. Unasemaje James? Binti yetu, kipi tufanye sasa? Mzee akasema pia nimeambiwa mtoto alimwachia mwanamke anayeitwa Gabi kwenye hiki hiki kijiji ambaye ni shangazi yake na Rosie. Mama akasema tunasubiri nini sasa? Twende tuondoke tukamtafute huyo Gabi. Basi wakaja paka kwa shangazi yake na Rosie ambaye ni Gabi. Mama Fancy akawa anasalimia good, guda, salamu zisiwe nyingi. Kwani mnataka kumuona mtoto wa Rosie? Tunaamini ya kwamba tulibadilishiwa mtoto kipindi najifungua. Binti mliye naye tunaamini ni binti yetu. Auntie Gabi akasema Angel ni binti yenu? Jina lake ni Angel? Yes. Basi Auntie Gabi akawa pale anawachangamkia. Msijali, kaeni tu. Ni Angel ndio jina lake. Amekaa na mimi kwa zaidi ya miaka na ni msichana mzuri sana. Basi wakasema tafadhali tunaweza kumuona? Auntie Gabi akasema oh, ameenda shule. Mzee akasema sawa, tungeomba labda utupatie chochote kinachomuhusu kwa ajili ya DNA test, labda kama itakuwa ni nywele au la. Auntie Gabi akasema mbona nyi watu kama mpo serious kuhusu hili jambo? Mna uhakika Angel ni binti yenu? Pale pale Angel akatokea. Auntie Gabi, ah, Angel binti yangu. Njoo, njoo, njoo. Njoo my baby girl. Madam, relax, relax. Najua damu yako ni ya moto. Your blood is too hot. Auntie Gabi akamwambia Angel, hawa watu wapo hapa kwa ajili yako. Wanahitaji sample ya nywele zako, wanataka kuhakikisha kitu. Angel akasema nywele zangu? Auntie Gabi akasema ndiyo nywele zako. Kwa nini? Auntie Gabi akasema Angel, Auntie Gabi atakuelezea kila kitu. Mama Fancy akasema mnaweza kuchukua? Auntie Gabi akasema wait, huwa haiendi hivyo. Unahitaji kufanya kitu kwanza. Angel, wewe nenda ndani. Angel akasema auntie, naweza kwenda sokoni? Mnajua huyu mtoto anapenda kuongea sana. Mpaka James na mke wake wakawa wanashangaa, maana hawamuelewi Gabi kabisa. Auntie Gabi akasema Angel, uliniambia una mtihani hivi karibuni, hebu ingia ndani na usome. Alafu Angel, nguo zako ni chafu, nitazifua kwa ajili yako. Akawaambia kwamba Yeye ni msichana wa kipekee, kila mtu anamjua Auntie Gabi, so endeleeni. Mzee akasema kama tulivyokuambia kabla, tunahitaji kufanya DNA test. Auntie Gabi akasema sio kama hivyo. Mama Fancy akasema kwa nini? Ndivyo. Auntie Gabi akasema sikieni, mmemwona huyu binti amepoteza pesa zangu nyingi mno, so nahitaji pesa ili jambo lenu likamilike. Mama Fancy akasema pesa sio shida. Auntie Gabi akasema okay, mkileta pesa unapata sample, kama hamna pesa hamna mtakachopata, mnaweza kwenda sasa. Siku chache baadaye mama mtu akawa anasubiri majibu ya vipimo. Mzee akaja. Mama mtu akamuuliza, niambie, umepata majibu? Mzee akasema ndiyo, Angel ndiyo binti yetu wa kumzaa. Basi kilio kikaendelea pale. Hii inamaanisha ya kwamba Fancy sio binti yao kumzaa, walibadilishiwa kipindi wakiwa hospitali. Sasa ikabidi waje kwa Fancy kumweleza ukweli wote. Mzee akamwambia Fancy, unakumbuka mara ya mwisho kupima allergy yako, genotype yako ilionekana ni AS. Fancy akasema yes, nakumbuka. Mzee akasema tumegundua ya kwamba mama mtu ikabidi kwanza amke amfariji Fancy. Mzee akasema ya kwamba tulibadilishiwa mtoto hospitali. Fancy akasema nini? Mzee akasema wewe sio binti yetu wa kukuzaa. Fancy akasema nini? Unamuelewa anasema nini huyu? Huu ni utani wa kunijaribu au? Niambieni hiki kitu si cha kweli kabisa. Mpo serious? Fancy akajifungia ndani akawa analia kinoma, na maneno ya baba yake yale akawa anajirudia kwamba yeye sio binti yao wa kumzaa. Upande wa pili Auntie Gabi akawa anasema hivi karibuni utasema umaskini bye bye, hakuna kuteseka tena. Angel akasema sijakuelewa, kwa nini unasema mama yangu sio mama yangu? Auntie Gabi akamwambia sogea, umeona kipindi umezaliwa hospitali inaonekana kwamba mlibadilishiwa wazazi. Anti yake akawa anamwambia usije ukanisahau ukiwa huko, usije. Ah, sasa hivi umeanza kunigeuzia macho kama hivi. Kwa sababu utashika more money. Yaani hapo hata bado hujaziona hizo pesa wala kuzishika, lakini umeanza kunipandishia mabega kama hivyo. Angel akasema hapana, hapana anti. Upande mwingine Mama Duke akawa anasema inawezekanaje? Mnatakiwa kuwachukulia hatua za kisheria, hawezi kubadilisha watoto kirahisi hivyo. Lakini nafurahi kusikia mmempata, nafurahi sana. Alafu hapo hapo unatakiwa ukumbuke ya kwamba Fancy anamchukia vibaya mno Angel, hata shuleni ana beef naye kali sana. Kwa hiyo hapo anaenda kutambulisha yote ya kwamba wazazi anaoishi nao ndo wazazi sahihi wa Angel na yeye sio wazazi wake hao. Basi bana, familia ya James wakaenda na Fancy paka kwa kina Auntie Gabi kwa ajili ya kumchukua Angel binti yao. Wakakaribishwa vizuri kabisa. Si unaelewa tena vituko vya Auntie Gabi. Akawa anawazunguka tu, akawa anasema anatoka Angel. Oh, Fancy akasema ni wewe. Hivi unafikiri bifu la Fancy litaisha kwa Angel na Angel ataweza kuishi na Fancy? Acha komenti yako hapo chini. Ulikuwa nami storyteller wako, naitwa Papa.